Ninaitwa Gekul Paulina, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Babati mjini. Nimekuja kwenu kuwasalimia ndugu zangu. Mheshimiwa Kunti mdogo wangu, nikupongeze sana kutoka moyoni. Kunti ni mdogo wangu ninayempenda sana. Nilitamani nishiriki katika uzinduzi wa kampeni yake siku ya kwanza, lakini nikawa na deni kurudi walau niseme na wanachemba kuhusu Kunti. Niwaambieni ukweli, inawezekana hao ndugu zangu wote wakaongea mkiwa mmeshawazoea, lakini msielewe bado. Naomba mtuelewe. Kunti nimefanya naye kazi kama mbunge mwenzangu. Ilikuwa akisimama, sisi wana CCM pale tunajipanga kukabiliana na Kunti kwa sababu anaongea sera za wananchi bila kuogopa. Uongo kweli? Mnamtaka mbunge wa namna gani kama sio mbunge ambaye anafungua kinywa chake kusemea kero za wananchi bila uoga? Piga makofi kwa Kunti. Kwa hiyo Kunti alivyorudi CCM tumelamba dume. Kunti alivyorudi CCM tumepata mtu wa kazi. Kwa hiyo wana CCM tumechelewa kumpata Kunti. Kunti, shikamoo mdogo wangu, umetuheshimisha, umekuja sehemu sahihi. Huku CCM mambo ni mazuri. Dada yako unaniona tu napendeza kwa sababu CCM kuna amani. Kule alikuwa amepauka, lakini CCM atapata amani kwa sababu atafanya kazi na serikali. Akipiga kelele serikali inamwambia Kunti, wewe ni mwana CCM mwenzetu, tunaleta maji, tunaleta umeme. Kwa hiyo niwaombeni msikosee kumchagua Kunti. Nimekaa naye kwenye kamati ya mifugo, uvuvi pamoja na viwanda na biashara kama mbunge mwenzangu. Mheshimiwa Kunti anasemea wafugaji, Mheshimiwa Kunti anasemea maji, Mheshimiwa Kunti anasemea wakulima, mnamjua. Kwenye kamati yetu ilikuwa akija inabidi waziri ajipange kwamba Kunti leo ananipiga na nyundo ipi. Ndugu zangu wanachemba, hamjakosea, mmepata mbunge sahihi. Mimi nikuombe tu mdogo wangu, upendo ule ule kwa wananchi wa Chemba na Watanzania, Kunti usiuache. Ninafahamu jukumu la kuwa mbunge wa jimbo ni jukumu kubwa sana. Mimi nimefanya kwa miaka 10, hakuna kulala, hakuna Jumapili, hakuna kwenda msikitini, kila siku ni ratiba kutetea kero za wananchi. Na niwaambieni, chini ya Mama Samia serikali yake ni sikivu. Mtaona maendeleo chini ya Mama Samia na Kunti na Sofia, tuwapigie makofi. Na ninyi wanachemba mjipongeze, mmetuletea wamama watatu hawajawahi kutokea, mjipongeze. Wamama ndio wanaoweza kuhangaika na kero zenu. Nadhani kata hii na jimbo hili itakuwa jimbo la kuigwa mfano kwamba ametupatia diwani mwanamke, mbunge wa jimbo mwanamke, Mheshimiwa Rais mwanamke. CCM oye! Leo vizuri kabisa. Kina mama sisi ndio walezi wa nyumba. Uongo kweli? Kama tumeweza kuwalelea watoto wao, kama tunawatunza na kina baba, tutashindwa kutatua kero za wananchi? Tena wanawake ndio wana uchungu. Mwanamke anajua uchungu wa kubeba ndoo kichwani. Uongo kweli? Mwanamke anajua uchungu wa kujifungua. Mheshimiwa Kunti alinong'oneza akasema, Gekul dadangu, hapa nasubiri wakishanipigia mimi kura, ni kwamba naanza na kituo cha afya hapa ili mambo yawe mazuri. Kunti alinong'oneza akasema, Gekul hapa nasubiri tu kura niziombe, ninaanza na vitongoji vile ambavyo umeme haujafika na barabara zao ambazo hazijachongwa. Kunti alinong'oneza akasema, ninaanza na mikopo ya vijana na wanawake walikuwa hawapataji, tunataka sasa wapate mikopo akisaidiana na Sofia. Hapo vipi? Muda hautoshi. Naomba kwa unyenyekevu Kunti uje nikukumbatie tu, yaani nimkumbatie, nimpe baraka za jimbo ili asonge mbele. Kunti mdogo wangu, wanakupenda sana hawa jamani. Mnamwona Kunti? Wangapi wanasema wanampigia kura?